Mtazamaji wa Nyikani TV, nipende kuendelea kukushukuru tena katika jumuiko letu hili hapa Nyikani TV katika kutazama video zetu ama taarifa zetu, lakini kubadilisha na mawazo, kwa sababu nawe pia una nafasi hapa kwa ajili ya kutoa maoni yako kwa kila habari ambayo huwa tunaileta hapa Nyikani TV. Na leo hii nimeona tuendelee kuzungumza mambo ambayo yanaendelea katika bara la Afrika. Hivi karibuni Marekani wametangaza kwamba wanatamani kumkamata rais wa Burkina Faso Capt. Ibrahim Traore ambaye aliingia madarakani kwa mapinduzi mwaka 2022 katika nchi ya Burkinabe. Kwa nini hawa wa Marekani wanasema kwamba wanataka kumkamata Ibrahim Traore? Lakini kabla hatujaendekea huko kwamba kwa nini ama sababu gani ambazo wanazitaja kwamba kwa nini wanataka kumkamata huyu rais wa Burkina Faso. Jawabu ni kwamba wao kimsingi hawapendi kiongozi yoyote wa Afrika ambaye anaonyesha kujitegemea na hasa kutumia rasilimali za nchi yake pamoja na wananchi wake ama atakavyo yeye, bali watakavyo wao. Lakini ikumbukwe kwamba Waafrika wengi wanauawa na Waafrika wenzao kama ujuavyo, na mahala pengi malalamiko mengi ya Waafrika kuuawa ama kuuana yanaendelea, lakini lazima uwepo mkono ambao unatumika wa Waafrika wenyewe, lakini nyuma yake kuna kuwa na mataifa ya magharibi ambayo kimsingi wameifanya Afrika ni shamba la bibi. Huyu rais wa Burkina Faso ambaye ni Ibrahim Traore, kwamba Marekani wanataka kumkamata, lakini hahusiki mzungu kuyasema hayo, anahusika Mwafrika mwenzetu ambaye anatumika vizuri sana na hao wazungu. Na sababu wanazozitaja ni kwamba tangu utawala wa Ibrahim Traore ushike hatamu pale Burkina Faso ni kwamba eti raia wa Burkina Faso hawana furaha. Hili ni jambo la kuchekesha sana, kwa sababu juzi tu tumeona, dunia imeona, Afrika imeona, na kila mmoja ameona ambaye ni mfuatiliaji wa masuala haya ya kiutawala katika dunia hii. Raia wa Burkina Faso, raia wa Burkinabe, raia wa nchi ya wanyofu wameandamana hivi karibuni wakieleza kupinga jaribio la kumwondoa madarakani Rais Ibrahim Traore ambalo yalitaka kufanyika mapinduzi hivi karibuni, na jaribio hilo likashindikana, na raia wamejitokeza mtaani kulaani shambulio hilo ama njama hizo ambazo zilikuwa zinaelekea kumpindua rais wao Ibrahim Traore. Lakini Wamarekani wanasema kwamba raia hao eti hawana furaha tangu aingie madarakani Rais Ibrahim Traore. Lakini sababu nyingine ya pili wanasema ni sababu za kuchekesha sana. Wanasema kwamba ni suala la madini ya Burkina Faso, kwamba eti rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore anatumia madini ya Burkina Faso kujilinda yeye badala ya kulinda raia wake. Sasa unajiuliza hii ni nini? Ni nini hapa? Lakini ikumbuke kwa wale ambao sio wafuatiliaji sana wa mambo haya, ikumbuke kwamba hivi karibuni Rais Ibrahim Traore ameweka ushirika na Korea Kaskazini, lakini pamoja na Urusi na China, na kumtenga Marekani pamoja na Ufaransa. Yaani Mfaransa ndo kabisa ni kama amenyang'anywa koloni lake, kwa sababu alikuwa anategemea kuchukua madini ya nchi ile ya Burkina Faso. Lakini tangu Ibrahim Traore aingie madarakani mambo yamebadilika, kwa sababu alifuta mahusiano yake ya kidiplomasia na Ufaransa, lakini pia na kuyaondoa majeshi yaliyokuwa yanaikalia nchi hiyo ambayo yalitoka Ufaransa. Na kwa wasiojua ni kwamba Mfaransa yeye kimsingi hata kama mnaendelea kupinduana, mnaendelea kuuana, mradi tu haujagusa maslahi yake katika nchi yako, yeye ni rafiki, hana shida kabisa. Lakini ukigusa maslahi yake, hapo ndipo tabu huanzia. Lakini jambo hili limetokea na huyu Mwafrika mwenzetu anatumika vibaya kutoka huko Marekani. Ni huyu hapa, kama utamuona vizuri, huyu hapa, lakini nakuletea picha yake kwa uzuri zaidi. Lakini tukusomee kisa kizima kwamba huyu Marekani kwa nini amefikia hatua hiyo. Taarifa kutoka BBC hivi karibuni imeeleza kwamba Na kwa kiulizo ama viulizo viwili. Anasema Marekani kumkamata Traore, kwa nini Michael Langley ana wasiwasi? Huyu Michael Langley ni afisa wa jeshi la Marekani lakini mwenye asili ya Kiafrika. Kwa ukimtazama tu unajua ni Mwafrika mwenzetu, lakini ni mtu ambaye ni Marekani na mpaka sasa ana nyota 4 za Kimarekani. Amepewa nyota 4 akiwa Mwafrika wa kwanza huko Marekani ili atumike vizuri kuikandamiza ama kuinyonya Afrika kwa uzuri zaidi. Habari hii inasema hivi: katika hali isiyo ya kawaida, jina la Capt. Ibrahim Traore, kiongozi kijana wa Burkina Faso anayejitambulisha kama mpigania haki za Waafrika, limeingia katika vichwa vya habari za dunia, si kwa mapinduzi aliyoyafanya tu, bali kwa kile kinachotajwa kuwa ni shinikizo kutoka kwa Marekani kutaka akamatwe. Habari hii inaendelea kwa kusema kwamba tuhuma hizi hazijatolewa na mtu wa kawaida, bali ni kutoka kwa jenerali wa nyota 4 wa Marekani Michael Langley, ambaye ni kamanda wa kikosi cha Marekani cha Afrika kinachoitwa United States Africa Command AFRICOM. Ikumbuke kwamba hii AFRICOM ilikuwa na makao makuu kule katika nchi ya Niger, lakini baada ya Niger kujitambua wakafukuza hivi vikosi ambavyo ni vikosi vya Marekani vya kijeshi, lakini vilikuja kuitawala Afrika kwa namna moja ama nyingine, lakini zikitumia propaganda kadhaa. Habari hii inaendelea ikisema kwamba katika kikao rasmi cha baraza la seneti la Marekani wiki iliyopita, Langley aliitwa kutoa tathmini kuhusu hali ya usalama barani Afrika. Katika maelezo yake alimtaja wazi Kapteni Traore akisema anatumia dhahabu ya taifa lake kujilinda binafsi badala ya kuwalinda wananchi, na akaongeza kuwa kuna haja ya kumchukulia hatua kali za kimataifa akisema tunapendekeza hatua mahususi, vikwazo vya kifedha, ushirikiano wa kimataifa na ikiwa itahitajika Traore azuiliwe ili kulinda maslahi ya kikanda na kimataifa. Sasa unajiuliza, haya maslahi ya kikanda na kimataifa, maslahi ya nani? Kwa ajili ya nani? Na huyu Langley anaongea ili anufaike nani? Kwa sababu yeye Traore msimamo wake ni mmoja tu kwamba yeye ni kunufaisha nchi yake ya Burkina Faso pamoja na wananchi wake, lakini pia amekataa mahusiano na Ufaransa pamoja na Marekani. Lakini kumbuke kwamba wakati wa uapisho wa Donald Trump ni rais mmoja tu wa Afrika ambaye aliitwa au alialikwa kwenda kwenye uapisho huo, naye si mwingine ni rais huyu huyu wa Burkina Faso Ibrahim Traore. Lakini jamaa kwenda. Yawezekana alitaka kumsogeza karibu ili aweze kumonitor na kuingia ushirikiano naye ili kwa ajili ya kupiga pale Burkina Faso. Lakini jamaa na akili kweli kweli alikataa kwenda huko, licha ya kwamba alienda Urusi kwa mara moja, lakini na kuendelea na mambo yake. Ingawa marais wengine naamini wangepewa mwaliko huo wangeruka hata kabla ya wiki nzima kufika katika uapisho huo. Lakini habari hii inaendelea kwa kusema kwamba Jenerali Michael E. Langley aliteuliwa mwezi Juni 2022 kushika wadhifa wa kamanda wa AFRICOM, uteuzi uliothibitishwa na baraza la Seneti mnamo Agosti 6, 2022. Kwa uteuzi huo, Langley aliingia kwenye historia kama Mmarekani mweusi wa kwanza kufikia hadhi ya jenerali wa nyota 4, 4-star general, katika jeshi la wanamaji la Marekani tangu kuanzishwa kwake miaka 246 iliyopita. Habari hii inaeleza kwamba cheo cha jenerali wa nyota 4 ni miongoni mwa vyeo vya juu kabisa katika safu ya kijeshi nchini Marekani. Kinampa mamlaka ya kutoa maamuzi ya kimkakati kuhusu operesheni za kijeshi duniani, hasa katika bara la Afrika ambako AFRICOM inaendesha shughuli za kijeshi na za kijasusi ama ujasusi katika zaidi ya nchi 50. Licha ya hadhi hiyo, Langley sasa anakabiliwa na maswali ya kiitikadi, hasa miongoni mwa Waafrika wanaomwona kama msaliti wa asili yake. Nami pia nimo humu, anayesimamia maslahi ya kibeberu dhidi ya mustakabali wa bara lake la asili, yani bara letu la Afrika, kwa sababu ni mtu mweusi huyu. Alivyotamka Traore azuiliwe kupitia mitandao ya kijamii, wengi wa Waafrika wamemjia juu. Hii ni huzuni ikizingatiwa kwamba kijana huyu amekuwa akifanya kazi kwa bidii sana na kufanya mengi kwa ajili ya raia wa Burkina Faso. Anaandika Mtanzania Shiradi 21 Kwenye mtandao wa Instagram. Na wengine waliandika kwamba Langley, umesahau asili yako, tuachie Afrika yetu. Licha ya kuwa mweusi kwa asili, Langley alichukuliwa na wengi kama sehemu ya mfumo wa kisiasa ama kisasa wa ubeberu unaolenga kudumisha ushawishi wa magharibi barani Afrika. Wachambuzi wa kisiasa kama vile Dr. Seketule kutoka chuo kikuu cha Dakar aliyehojiwa na gazeti la Le Quotidien la Senegal anasema kwamba Langley kwa nafasi yake ni sehemu ya mfumo wa kijeshi wa Marekani unaolinda maslahi ya kibeberu katika Afrika, huku wakizingatia maslahi ya Marekani badala ya maslahi ya wananchi wa Afrika. Haya ni maoni ya baadhi ya Waafrika wakiwemo wasomi hawa. Hii ni hoja ambayo imekuwa ikijitokeza mara kwa mara kuhusu jinsi Marekani inavyotumia viongozi wa Kiafrika ili kulinda mifumo ya kiuchumi na kijeshi ya Magharibi. Lakini unajiuliza, kwa nini Langley anataka Traore akamatwe? Ni kweli ni tishio kwa bara la Afrika ama katika nchi yake ya Burkina Faso? Jawabu ni kwamba Capt. Ibrahimu Traore alichukua madaraka mwaka 2022 kwa mapinduzi ya kijeshi, akiahidi kusafisha mfumo wa kifisadi, kuleta usalama na kurejesha rasilimali za taifa mikononi mwa wananchi wa Burkina Faso. Na hili inawezekana ndio kosa ambalo wanaliona hawa watu weupe. Moja ya hatua kubwa aliyochukua ilikuwa ni kufukuza vikosi vya Ufaransa na kusitisha ushirikiano wa kijeshi na mataifa ya Magharibi, hatua zilizowashangaza na kuwakera viongozi wa kimataifa ikiwemo Marekani. Nadhani umeanza kupata picha hapa mtazamaji. Langley katika seneti alieleza wasiwasi wake kwamba Traore anatumia mapato ya dhahabu kufadhili mamluki wa kigeni na kulinda utawala wake binafsi. Hii ni hatari kwa utulivu wa kikanda na inaleta mashaka kuhusu mahusiano ya kimataifa na makundi yanayopinga Marekani. Umeelewa sentensi hiyo eh? Nadhani hapo mtazamaji unaelewa kwa nini Marekani wanataka kwamba au wanashawishi Ibrahim Traore akamatwe katika nchi yake ya Burkina Faso ama kuondolewa madaraka ama kufanya namna yoyote ile ambayo wanayoweza. Na kauli hiyo ilionekana kuashiria kuwa Marekani haioni tena uongozi wa Traore kama halali au salama kwa maslahi yake barani Afrika, na hivyo inatafuta njia za kumwondoa au kumzuia kuendeleza ajenda yake ya kujitegemea. Wachambuzi wengi wa masuala ya siasa na usalama wameibua hoja kwamba hatua ya Langley si kuhusu usalama wa kweli, bali ni hofu ya Marekani na mataifa ya Magharibi juu ya kuibuka kwa viongozi huru barani Afrika. Dr. Seketure, mchambuzi wa siasa kutoka chuo kikuu cha Dakar, aliyehojiwa na gazeti la Quotidien nchini Senegal, anasema hili ni si suala la usalama, ni suala la udhibiti. Langley anajua fika kuwa dhahabu ya Burkina Faso imekuwa silaha ya kiuchumi kwa Traore. Marekani inahofia mfano huu kuenea katika mataifa mengine ya Afrika. Kauli hiyo inaungwa mkono na Dr. Aminata Diallo, mtaalamu wa siasa za ukanda wa Sahel kutoka chuo kikuu cha Abidjan, aliyeliambia RFI kwamba Marekani mweusi anayeongoza juhudi za kuzuia Afrika huru. Hilo ndilo tatizo kubwa. Hii ni sura mpya ya ukoloni wa kijeshi kupitia Waafrika waliopandikizwa kwenye mifumo ya kibeberu. Lakini nini mtazamo wa rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore? Anasema kwamba tutachimba dhahabu yetu sisi wenyewe, sio kwa ajili ya Ufaransa, kwa ajili ya watu wetu, ni kwa ajili ya watu wetu. Ilikuwa kauli maarufu ya Traore alipoamua Ufaransa iondoke kwenye ardhi ya Burkina Faso. Na kauli hii na hatua iliyochukuliwa imeonekana na wengi kama chanzo kuibua Marekani na kina Langley kutaka akamatwe. Traore ni mwanajeshi, haogopi hilo. Amesema mara kadhaa atapambana kwa ajili ya watu wake, jambo linalompa sifa kubwa Afrika. 80% ya maisha yangu ni vita. Tutajilinda nanyi mjilinde kwa faida yetu sote, anawaambia wananchi wake katika moja ya mikutano yake, na kuongeza kwamba mapambano tunayopambana sio kwa ajili ya Burkina Faso, lakini kwa ajili ya Afrika nzima.
Kwa baadhi ya Waafrika, Traore ni mfano wa kiongozi anayejitoa kwa ajili ya watu wake. Kwa wengine, hasa mashirika ya kimataifa yanayoegemea upande wa magharibi, yeye ni tishio linalostahili kukabiliwa. Katika mazingira ya sasa ambapo mataifa ya magharibi na Asia yamekita mizizi Afrika, viongozi kama Traore wanajitokeza kama nembo ya kizazi kipya cha Afrika kisichotaka tena kutegemea msaada wa kigeni au ulinzi wa mataifa ya nje. Wanasisitiza matumizi ya rasilimali kwa ajili ya maendeleo ya ndani, ujasiri wa kidiplomasia na ukombozi wa kiuchumi. Lakini juhudi hizi zinakumbana na upinzani mkubwa kutoka kwa mataifa yenye ushawishi kama Marekani, ambayo kupitia taasisi ya kijeshi Marekani kama AFRICOM inayoongozwa na Langley yanajaribu kudhibiti siasa za bara hili kupitia usalama na misaada ya kijeshi. Inasubiriwa kuona kama je, Marekani itamkamata kweli Traore baada ya kauli ya kiongozi mkubwa wa kijeshi Langley. Hii ni habari pia kutoka katika shirika la BBC. Lakini nilikuwa na kudokeza kwamba hiki ndicho chanzo ambacho kinapelekea kwamba Marekani itangaze kwamba huyu bwana Ibrahim Traore eti ni tishio katika ukanda na siasa mengine. Lakini yote hii ni hofu yao kwa sababu ameminya mianya au amekata mirija ya mashirikiano nao katika masuala ya kiuchumi, hasa suala zima la madini yanayopatikana katika nchi ya Burkina Faso. Ameamua kukata mirija, ameikatia Marekani, ameikatia pia Ufaransa. Na ikumbukwe kwa sasa dhahabu za Burkina Faso jamaa huwa anachimba na kuzichakata ndipo anauza, badala ya kuuza tu malighafi kama zilivyokuwa zinaondoka hapo awali. Na amewaondoa hawa wakubwa, hivyo ni vita kweli kweli. Tuendelee kumwombea Ibrahim Traore kwa mustakabali mzima wa bara zima la Afrika, si nchi tu ya watu wanyofu, yani Burkina Faso. Mtazamaji wa Nyikani TV, nakushukuru sana kwa kuendelea kuwa nami, lakini pia unayo nafasi ya kutoa maoni yako hapa chini. Mimi ni msimulizi wako Gordon Kalulunga.